Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku nzuri kabisa, siku ya Jumatano. Kwa moyo mkunjufu nikukaribisha kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehane Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele na unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehane Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani _TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vipaumbele vyatajwa kuboresha elimu, trilioni 1.1 kutumika miradi ya maendeleo, fursa mikopo elimu ya juu kuongezwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Habari Leo limeandika polisi yaonya vitisho maduka Kariakoo, habari katika ukurasa wa 2. Chalamila atua daa azuru soko la Mwenge, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni Zipa yasajili miradi ya trilioni 105, habari katika ukurasa wa 19. Wabunge shule za serikali zifundishe kwa Kiingereza, habari katika ukurasa wa 18. Mpango ongezeni kasi kuhamisha wananchi Ngorongoro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. IGP Wambura apangua ma-RPC, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia ukurasa mbele wa gazeti ya Habari Leo umeandika Membe azikwa amwagiwa sifa uzalendo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni pangua pangua Chalamila, makala mjadala, wadau waeleza sababu Rais Samia kufanya mabadiliko, mgomo wa wafanyabiashara Kariakoo nao watajwa, Chalamila atua daa na kufanya ziara ya kushtukiza Mwenge. Habari ni katika ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Sura mbili mgomo wa Kariakoo, habari katika ukurasa wa 3. Shinikizo la damu tishio jipya kwa vijana duniani, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika JK niliumia Membe kuhamia ACT 2020, asema ulikuwa uamuzi uliompa wakati mgumu kushirikiana naye, afunguka walivyokutana mara ya kwanza mwaka 1984. Mamia wa mzika Membe Rondo, soma Balozi Mvura alivyomchambua, habari katika ukurasa wa 6, ukurasa wa 13, ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika vipaumbele vitano elimu, utafiti kupewa msukumo, habari katika ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatano ya leo. Gazeti Majira lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yahimiza dhamira ya Samia, ni kuhusu ajenda yake ya kukuza biashara, Kusiluka ataka taasisi za udhibiti kutotumia sheria kukandamiza sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Lindi ya zizima Membe akizikwa, Kikwete andika alivyosimamia alichokiamini, habari katika ukurasa wa 4. Mdee ajibu mapigo ya maandamano Bawacha, habari katika ukurasa wa 4. Chalamila mguu sawa kutoa daa kwa kazi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Majira ni Chongolo awaonya wanaonyatia ubunge, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waridhishwa na sera ya elimu mitaala, habari katika ukurasa wa 4. 20 wapotea baada ya mtumbwi kugongana na kiboko, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika gharama za vizuizi vya watoto ilivyo vikwazo kwa usalama wao wanaposafiri, habari katika ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kishindo cha elimu, ufadhili wa Samia wapaishwa vinara, kusoma bure vyuo vikuu, ufundi wafufuliwa kisasa. Habari inaendelea ukurasa wa 2, ukurasa wa 9, ukurasa wa 10, ukurasa wa 11, ukurasa wa 12 na ukurasa wa 13. Lakini pia gazeti hili limeandika Kariakoo bado msimamo ule ule, mgomo siku ya pili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. RC ashtukia jambo vigogo halmashauri walivyosimamishwa kwa tuhuma za ufisadi wa milioni 380, habari katika ukurasa wa 7.
Nipashe limeandika hivi hapa, vigingi 10 vya Chalamila da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Yanga yapania historia South leo, habari katika ukurasa wa 24. Klopp Liver inapigania nne bora hadi mwisho, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kauli ya mwisho ya Membe aing'ata sikio Raia Mwema kuhusu musiba na mabilioni yake, akieleza sababu 4. Wakili familia yake wasisitiza deni la musiba liko pale pale. Zitto atoboa siri nzito. Rais Samia Suluhu amlilia vigogo furika kumzika kijijini kwake Londo. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wafanyabiashara wa mng'oa makala da aliteuliwa Mei 15 mwaka 2021, akahamishwa Mei 15 mwaka 2023. Habari katika ukurasa wa 4. Mgongano usimamizi elimu uondolewe, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika manispaa ya pora mjane ardhi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Makamanda polisi mikoa wapanguliwa, habari katika ukurasa wa 4. Michezo, huu ni mwaka wa Yanga Sports Club, habari katika ukurasa wa 20. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Raia Mwema Jumatano ya leo. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni usalama saa 24. Kamanda Muliro awahakikishia wanaoendelea na biashara Kariakoo, awataka wasiwe na hofu, ulinzi wa uhakika, aonya wanaowazuia wenzao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Fursa zatangazwa mikopo elimu ya juu kuhusu wanafunzi 210,159 watakaonufaika kupitia ufadhili wa mwaka 2023-2024. Habari katika ukurasa wa pili. Tuyaenzi mema ya Membe Rais Samia, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi ashuhudia utiaji saini mikataba mitano, maagizo ya Dr. Mpango kwa waziri wa mifugo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. JK asimulia siku ya kwanza Ikulu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mazishi ya Membe, Samia atuma ujumbe mzito, asema jumuiya za kimataifa zitamkumbuka. Uamuzi wa Membe kwenda ACT ulinitesa sana, Kikwete asema alikuwa jasiri, hakuogopa jambo. Habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Siri nzito yafichuka mgomo Kariakoo, habari katika ukurasa wa pili. Rais Samia amhamisha Chalamila kuwa RC da, habari katika ukurasa wa pili. Chongolo awasha moto wanaosaka udiwani ubunge, habari ni katika ukurasa wa 4. Mdee awalipua Bawacha, undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Rais Samia kufungua maonyesho NACTVET, habari katika ukurasa wa 4. Mwinyi kutoa ajira wanaojitolea CCM, habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, Jumatano ya leo. Gazeti hili linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, lenyewe limeandika all the best wenetu, Yanga yadhibiti wasauzi nje ndani, Mayele Mzize wapewa rungu, Marumo wapagawa, Yanga wacheka wajipanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku, ni Marumo vs Yanga Sports Club. Gazeti hili likipambwa na kikosi cha Yanga Sports Club na wachezaji wawili wawili katika kila nafasi. Matokeo ya mchezo uliopita ni Yanga 2 Marumo 0. Tupo live kutoka South. Undani wa taarifa hii katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. JK Queens au Simba leo ni leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kumbukumbu yake Kaburu Mwafisango alikuwa mtu sana, habari katika ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika UEFA nusu fainali leo Jumatano ni Manchester City vs Real Madrid, mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku Etihad. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Championi Jumatano leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wamekwisha wachezaji Yanga wafanya kikao kizito, wazitaka medali za CAF, Senzo awapa mbinu za kutoboa, Nabi apanga kikosi cha Yanga South, ni Marumo vs Yanga leo Jumatano saa 1 kamili usiku. Robertinho avunja ukimya Simba, amtaja mchawi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili.
Kutoka South, striker la maana linatua Yanga, Engineer Hersi chora ramani, wengine wawili watajwa. Lakini pia gazeti hili limeandika kocha AS Vita awapigia simu Mayele Bangala South. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club waitumia Super Cup kushusha vifaa vipya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion Jumatano leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa undani zaidi na gazeti hili la Champion. Na gazeti hili Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.